Katika video hii ya leo tutaangazia maswali matatu ya isimu jamii, na swali la kwanza ni la dondoo isimu ya sajili kunradhi, na swali lenyewe liko hivi: kwa mujibu wa sheria kifungu nambari 5 na ushahidi uliowasilishwa mbele ya koti na kiongozi wa mashtaka, umepatikana na hatia ya kutozingatia sheria za barabarani. Swali la A, tambua sajili inayorejelewa, alama 2. Swali la B, eleza sifa zozote 8 ambazo hujitokeza katika sajili hii na umepewa alama 8. Swali la pili lina sehemu mbili. Sehemu ya A, eleza maana ya lugha. Sehemu ya B, tambua sifa zozote 4 za lugha na umepewa alama 4. Swali la C, alama 4 pia, jadili umuhimu wa lugha katika jamii. Swali la mwisho ambalo ni swali la tatu linauliza, baadhi ya lugha duniani zimekufa huku lugha nyingine zikififia. Eleza sababu za baadhi ya lugha kufa au kufifia. Alama 10. Swali la kwanza, tambua sajili inayorejelewa, na sajili yenyewe ni sajili ya mahakamani. Swali la B, eleza sifa zozote 8 ambazo hujitokeza katika sajili. Sajili ya mahakamani huwa ina sifa kadhaa, na moja katika sifa hizi, lugha inayotumika ni ya mfululizo, ambapo hakimu anapotoa hukumu hakatizwi. Sifa nyingine, lugha sanifu hutumika. Kila neno linalotoka kinywani huwa na umuhimu katika kesi. Sifa nyingine, lugha dadisi hutumika haswa pale mwendesha mashtaka humhoji mshukiwa. Sifa nyingine, huwa kuna matumizi ya msamiati teule, kwa mfano rufani, jela, mashtaka, sheria, kiongozi wa mashtaka, mhalifu na kadhalika. Sifa nyingine, sentensi ni ndefu ndefu kimuundo. Sifa nyingine, kuna kurejelea vifungu vya sheria, kwa mfano kwa mujibu wa sheria kifungu nambari 5. Sifa nyingine, lugha ya hakimu huwa ni ya kuamuru. Sifa nyingine, kuna matumizi ya lugha ya heshima au unyenyekevu, kwa mfano mheshimiwa kurejelea hakimu. Sifa nyingine, kuna matumizi ya maneno ya kukopa, kwa mfano neno kama vile amicus curiae ni la kukopa. Twende swali la pili a ambalo ni eleza maana ya lugha. Na maana ya lugha ni kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumiwa katika mawasiliano. Swali la ba katika swali la pili ni tambua sifa zozote 4 za lugha. Kila lugha ina sifa zake, lakini baadhi ya sifa ambazo hujitokeza katika kila lugha ni kuwa lugha ina uwezo wa kukua. Na kwa mfano lugha ya Kiswahili inazidi kukua kwa kubuni misamiati mipya mbalimbali, hususan misamiati ya tehama au teknolojia. Mbali na kuwa na uwezo wa kukua, lugha pia hufa, na hufa kutokana na msamiati wake kupotea. Na mfano wa lugha ambayo inafifia ni lugha ya Kilatini. Pia katika sifa za lugha ni kuwa lugha huweza kubadilika kutegemea mazingira, wakati au matumizi ya lugha hiyo. Sifa nyingine ya lugha ni kuwa lugha zote ni sawa. Hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Sehemu ya cha katika swali la pili inauliza jadili umuhimu wa lugha katika jamii. Na lugha ina umuhimu wake, na katika umuhimu wa lugha ni kuwa hutumika katika mawasiliano na kuwawezesha viumbe kupashana ujumbe. Pia lugha ni chombo tunachotumia kujieleza na kutoa mawazo yetu. Lugha pia hujenga uhusiano baina ya watu wanapozungumza. Uhusiano mwema unaweza kujengeka baina ya watu kwa matumizi ya lugha nzuri au kwa matumizi mazuri ya lugha. Lugha pia ni kitambulisho cha mtu binafsi au utamaduni fulani au taifa fulani. Kwa mfano, Wakenya na Watanzania hutambulika kwa lugha ya Kiswahili.
Lugha pia huweza kuunganisha watu kama jamii moja. Kwa mfano, jamii ya Waswahili ni watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili kama lugha yao. Lugha pia hutumika kama kitega uchumi, ambapo utapata kuna baadhi ya watu ni walimu wa lugha fulani, kama vile walimu wa lugha ya Kiswahili hutumia lugha ya Kiswahili kama kitega uchumi chao. Tuangazie swali la tatu ambalo linauliza sababu za baadhi ya lugha kufa au kufifia. Na moja katika sababu za lugha kufa ni kwa lugha moja kuonekana ya hadhi ya chini. Lugha isiyo na hadhi katika jamii hufifia au hata kufa kutokana na kule kutotumiwa katika mazungumzo ya kila siku. Pia sababu za kiuchumi huchangia lugha kufa. Watu wanapoghuria mijini kwa shughuli za kiuchumi au kutafuta kazi, huiacha ile lugha yao ya kwanza. Lugha pia kuwa na idadi ndogo ya wazungumzaji ni moja katika sababu zinazochangia lugha ile kufa. Lugha isiyo na wazungumzaji wengi huzungumzwa kwa nadra sana, na hivyo basi msamiati wake kupotea au kusahaulika. Ndoa za mseto pia ni katika sababu za lugha kufa, ambapo wazungumzaji wa lugha tofauti wanapooana lugha ya mmoja wao hufa kwa kutotumia, kwani wanandoa hawa hawatumii hizi lugha zote mbili katika mazungumzo, hutumia lugha moja na lugha isiyotumiwa hufa. Kuhamia kwingine pia ni moja katika sababu za lugha kufa au kufifia. Watu wanapohamia sehemu inayozungumzwa lugha nyingine huingiliana na watu hao, kushika lugha ya wenyeji hao na kusahau lugha yao asilia. Pia kuna sababu za kisiasa ambapo viongozi hupendelea lugha moja kuliko nyingine, na lugha inayopendelewa na viongozi hukua, huku lugha isiyopendelewa na viongozi hufifia au kufa.